Elias. Serikali imesema itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kulinda rasilimali za bahari, maziwa na mito na kupiga vita uvuvi haramu ili kupata matokeo chanya ya rasilimali hizo. Akizungumza katika soko la kimataifa la samaki Magogoni Feri jijini Dar es Salaam kuelekea maadhimisho ya siku ya uvuvi duniani, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Yohana Budeba amesema ni muhimu kulinda rasilimali za bahari, maziwa na mito ili kukuza uchumi wa nchi. Mwandishi wetu Edward Kondera anaarifu zaidi.
21 mwezi Novemba kila mwaka, Tanzania inaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya uvuvi duniani, kutathmini hali ya uvuvi pamoja na uhifadhi wa mazingira na rasilimali zinazopatikana katika bahari, maziwa na mito. Katika kuelekea maadhimisho hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Dr. Yohana Budeba ameungana na wadau mbalimbali kufanya usafi katika soko la kimataifa la samaki la Magogoni Feri jijini Dar es Salaam na kusisitiza ushirikiano wa kupiga vita uvuvi haramu na utunzaji wa mazingira.
Badala ya kusherekea kitaifa mahali pamoja, basi imekuwa kwamba kila watu sehemu zao, wilaya zote nchini Tanzania wanasherekea katika maeneo yao. Kwa hiyo sherehe hii ambapo sasa kesho tunafanya kilele chake, Mheshimiwa Dr. Charles Tizeba ambaye ni mbunge na waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi atakuwa ndio mgeni rasmi kuhitimisha hili maadhimisho ya siku ya mvuvi duniani. Na Mheshimiwa Waziri kesho kwenye hotuba yake atakazia sana kwamba tunapiga vita uvuvi haramu, na Mheshimiwa Waziri ametoa mwezi mmoja kwamba mtu ambaye ana nyavu kama kokoro alisalimishe kwa hiari, alisalimishe kwa hiari, kwa sababu baada hapo tutawakamata.
Naye mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Fatuma Sobo, anabainisha mapato madogo ya serikali yatokanayo na shughuli za uvuvi.
Mapato ya samaki yamepungua, yani wale samaki tunaowavua. Kwa nini samaki wamepungua? Tatizo kubwa ni uvuvi haramu ambao ndio siku zote tunaupigia kelele katika maeneo yote ya maji. Na tatizo hili linaletwa na wavuvi wenyewe, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaoingiza zile nyavu ambazo hazitakiwi kisheria.
Kwa upande wake, afisa programu ya uvuvi kutoka shirika la uhifadhi wa mazingira WWF amesema shirika hilo linaendelea kushirikiana na serikali kuongeza thamani ya rasilimali zitokanazo na uvuvi, huku mwenyekiti wa soko la samaki la kimataifa la Magogoni Feri jijini Dar es Salaam, Ali Bunda, akisema soko hilo linapiga vita uvuvi haramu.
Tunatambua umuhimu wa kuhifadhi bahari na mazingira yake pamoja na rasilimali zilizoko baharini. Na kwa maana hiyo mipango yetu mara zote imekuwa inakwenda sambamba na ile mipango ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunakamilisha malengo ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuhakikisha uendelevu wa rasilimali zetu za uvuvi na baharini.
Napenda kuishukuru wizara kwa sababu kwanza inatoa mafunzo ya kukinga, kuangalia namna gani uvuvi huu unaharibu mazingira.
Shirika la uhifadhi wa mazingira WWF limetoa vifaa vya usafi vyenye thamani ya shilingi milioni 2 katika soko la kimataifa la samaki la Magogoni Feri jijini Dar es Salaam ili kuboresha mazingira ya usafi katika soko hilo. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.